Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa SAVP TV, nipende kukaribisha katika masaa haya tuweze kuyachunguza maandiko. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki ni mchungaji mafunzoni, ninaitwa John Mkama. Kabla tujaanza kujifunza maandiko ya matakatifu, ningependa nikukaribishe tufumbe macho tuombe pamoja. Baba unaishi mbinguni, ruhusu mimi mtumishi wako mdhambi niweze kuzungumza na msikilizaji huyu na mtazamaji huyu wa SAVP TV katika masaa haya. Tujaze Roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu, amina. Somo letu linasema kumbuka dakika za mwisho. Kumbuka dakika za mwisho. Kitabu cha Matendo sura ya 5. Jamani msikilizaji na mtazamaji, kitabu cha Matendo ni kitabu kinachopatikana Agano Jipya. Kwa hiyo usitafute kitabu cha Matendo katika Agano la Kale. Matendo sura ya 5 tutasoma wote mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Matendo sura ya 5 tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Maandiko matakatifu yaliyotiwa pumzi ya uhai yanasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Fungu la 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Mstari wa 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi, hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye ana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mstari wa 10. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika na mumewe. Tuombe. Baba unaishi mbinguni, maneno haya niliyoyasoma ni magumu sana. Hata mimi nilipokuwa nikiyasoma yamenichoma moyo. Ni maneno gani haya? Ni maneno ya maonyo. Nisaidie mimi pamoja na msikilizaji, maana sisi sote ni wajinga wa kiroho tuyafahamu maandiko. Utufundishe kwa dakika hizi chache, maana wewe ni mwalimu.
Maana wewe ni mwalimu mwema na ni mwalimu wa walimu, na tukishajifunza tuweze kuwa watendaji wa neno kwa jina la Yesu, amina. Nimesoma kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Jina Anania. Anania maana yake ni Mungu ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa neema. Hii ndiyo maana ya jina Anania. Hii ndiyo maana ya jina Anania. Ni kwa nini tunataka kujua jina Anania? Ni kwa nini tunataka kujua jina Anania? Tunataka kujua jina Anania tujue kuwa yeye alikuwa ni nani. Jina lake kwa kuwa linamtangaza Mungu. Jina hili linatuambia kuwa Anania hakuwa mgeni kanisani. Bwana asifiwe. Anania hakuwa mgeni kanisani. Huenda Anania huyu alikuwa ni mshiriki wa siku nyingi ndani ya kanisa, lakini jina hili ni jina la Kikristo. Kwa hiyo maana yake Anania alikuwa ni Mkristo. Mimi siwezi kujua kwamba Anania huyu alikuwa ni Mkristo wa kuzaliwa ndani ya kanisa au alikuwa ni muongofu aliongolewa kutoka nje ya kanisa. Ninachojua tu ni kwamba Anania alikuwa ni Mkristo. Hiki ndicho ninachokijua, kwamba Anania alikuwa ni Mkristo kama wewe na mimi tulivyo Wakristo ndani ya kanisa. Lakini pia tuangalie jina la mkewe Safira. Jina la mkewe aliyekuwa akiitwa Safira. Nilipokuwa nikifuatilia kujua maana ya Safira, nilipokuwa nikifuatilia maana ya Safira, maana ya kujua jina hili Safira, nikawa nimegundua kwamba Safira maana yake ni beautiful. Bwana asifiwe sana, beautiful, mrembo kwa Kiswahili. Mrembo, mlimbwende. Kwa hiyo mwanamke mzuri, mwanamke mzuri ndiyo maana ya jina Safira. Lakini kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, jina lake huyu mama lilikuwa tofauti sana na tabia yake. Lilikuwa tofauti sana na tabia yake. Nilipokuwa nikifuatilia nikagundua ya kwamba moyo wa huyu mama ulikuwa umegubikwa na dhambi. Alikuwa amejawa na uovu ndani ya moyo wake. Dhambi ilikuwa imeweka makao katika moyo wake. Dhambi ilikuwa imekita mizizi katika moyo wa huyu mama. Alikuwa hajawa mwongofu. Alikuwa hajachukua hatua dhidi ya uovu aliyokuwa nao. Nashindwa kuelewa kwamba mwanamke huyu alikuwa amezaliwa ndani ya kanisa au alikuwa ameongolewa kutoka nje ya kanisa. Huyu mama nashindwa kuelewa ya kuwa pamoja na uzuri aliyokuwa nao, pamoja na tabia nzuri, na amini sio tabia, pamoja na sura nzuri na umbo zuri aliyokuwa nalo, lakini alikuwa na dhambi. Alikuwa ni mwovu. Dhambi ilikuwa imeweka makao katika moyo wake. Alikuwa hajawa mwongofu. Alikuwa hajachukua hatua dhidi ya uovu aliyokuwa nao. Kwa hiyo hii bado ni kazi yangu mimi na wewe ya kuendelea kufuatilia jambo hili, ya kwamba huenda lipo somo la kujifunza kutoka kwa huyu mama. Kwa nini Petro anamwambia Anania kuhusu habari za kiwanja tena ndani ya kanisa? Kwa nini anazungumza? Kwa nini Petro anazungumzia habari ya sadaka ya kiwanja? Ni kwa nini? Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Tuangalie historia ya kanisa la mitume. Baada ya mitume kuvuviwa na mvua ya Roho Mtakatifu kipindi kile cha Pentekoste, hawa ndugu walikuwa na umoja Na waliweza kuhubiri Injili kwa kasi sana, na Injili ilikuwa na mafanikio sana. Bwana asifiwe. Hawa watu baada ya kuketi na kuondoa tofauti zao, hawa watu, hawa mitume hawa, kile kipindi cha Pentekoste walipoketi wakaondoa tofauti zao, tunaona ya kwamba hawa watu walikuwa na umoja. Bwana asifiwe. Walikuwa na umoja, walikuwa na umoja. Na hivyo tunaweza tukajiuliza ya kwamba hata ndani ya kanisa la Mungu, hata nje ya kanisa la Mungu, je, sisi tuna umoja? Nyinyi viongozi ndani ya kanisa, je, mna umoja? Na huu umoja tunaona ya kwamba huu umoja waliokuwa nao waliutumia katika kufanya kazi ya Mungu. Ndani ya kanisa la Mungu leo kuna vikundi, hata nje ya kanisa kuna vikundi. Wala kina mama wenzetu wana vikundi vinaitwa vikoba. Kuna vikundi ndani ya kanisa vipo wanasema kwamba kuzikana vile vya kuzikana vile. Vipo vikundi vingine wanasema kwamba hivi vikundi wao wanajiita ya kwamba ni vikundi vya kuwezeshana, wanachangia, vikundi vya vijana wanawezeshana, wanachangishana kwa ajili ya kuwezeshana katika maisha, wanachangiana. Lakini hivi vikundi tujiulize ya kwamba hivi vikundi tulivyo navyo hivi, wewe nyinyi akina mama, hivyo vikundi vyenu mlivyo navyo vikoba, nyinyi akina baba, hivyo vikundi mlivyo navyo vya ujasiriamali, nyinyi vijana, vikundi hivi mlivyo navyo vya kuchangishana fedha, je, hivi vikundi mmeweka pale hivi vikundi na huo umoja mlionao kwenye hivi vikundi mnautumiaje? Je, huu umoja mnautumia katika kufanya kazi ya Mungu? Kwa hiyo hawa mitume baada ya kuwa wameketi waliweka umoja, na walipoketi wakaondoa tofauti zao, na ndipo waliweza kujazwa na mvua ya Roho Mtakatifu katika kile kipindi cha Pentekoste. Baada ya kuwa wamejazwa na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, waliweza kuhubiri Injili kwa kasi sana, na Injili iliweza kuzaa matunda, ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Maelfu na mamia ya watu waliingia kanisani, watu walimpokea Yesu kikamilifu. Lakini habari mbaya ni changamoto kubwa iliyojitokeza ni hii. Baada ya hawa mitume kuhubiri, wale watu ambao walimpokea Yesu, maelfu ya watu waliompokea Yesu, changamoto kubwa ilikuwa ni kwa wale watu ambao walimpokea Yesu. Baadhi yao walitengwa. Watu walitengwa na jamii, watu walitengwa na familia, watu walitengwa na ukoo kwa sababu ya kumwamini Yesu. Haujanielewa. Lakini changamoto nyingine, watu walifukuzwa majumbani. Baada ya kumwamini Yesu, watu wakafukuzwa majumbani. Watu wakafukuzwa na wazazi wao, watu wakafukuzwa na wake zao, watu wakafukuzwa na waume zao, watoto wakafukuzwa na wazazi wao kwa sababu walimwamini Yesu. Lakini kitu kingine, wengine walikoswa mavazi, wengine walikoswa mavazi ya kuvaa, lakini wengine walikoswa makazi ya kuishi. Wengine walikoswa hata chakula kwa sababu ya kumwamini Yesu. Sasa waumini wa kanisa la mitume ikabidi wajitoe kuwasaidia hawa watu waliokuwa na changamoto. Wengine walikosa chakula, wengine walikosa mavazi, wengine walifukuzwa majumbani, wengine walifukuzwa, walikuwa hawana sehemu ya kuishi, wengine walitengwa. Sasa baada ya kuwa wamepata hizo changamoto, waumini wa kanisa la mitume ikabidi wajitoe kuwasaidia hawa watu. Wengine walitoa fedha zao, wengine walitoa chakula chao, au waumini waliojitoa, wengine wakatoa chakula chao kwa ajili ya kuwasaidia hao watu.
Haujanielewa. Wengine wakatoa mavazi yao, wengine waliuza mpaka nyumba zao. Wengine waliuza mashamba, maana kanisa kipindi kile lilikuwa na Roho Mtakatifu. Lilikuwa na Roho Mtakatifu. Sasa moja ya watu waliotoa nadhiri zao, miongoni mwa wale washiriki wa kanisa lile la mitume ni Anania. Anania yeye alisimama akasema, mimi nina kiwanja mahali fulani. Kiwanja hiki nitakitoa, nitakitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitaenda nikiuze, na fedha itakayopatikana nitaileta iwasaidie hawa watu. Nitaenda niitoe ifanye kazi ya Mungu. Hii fedha itakayopatikana nitaitoa ili kusudi watu wapate chakula. Hii fedha itakayoitoa nitaitoa ili kusudi watu wapate mavazi. Hii fedha nitakayoitoa kutokana na mauzo ya kiwanja ili kusudi iwasaidie watu wapate mahali pa kuishi. Lakini cha ajabu, jambo la ajabu, maandiko yanatuambia ya kwamba Anania hakufanya kile ambacho alikuwa ameadhimia ndani ya moyo wake. Hakufanya vile. Hakufanya vile. Lakini jiulize, adhabu za namna hii zilikuwa ni za kwanza kwa Anania na mkewe Safira? Zilikuwa ni za kwanza. Kumbuka hapo nyuma. Tukumbuka hapo nyuma, kumbuka hapo nyuma Mungu alishawahi kufanya adhabu za namna hii. Tunakumbuka habari za Abihu katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10, utasoma. Kumbuka tena habari za Akani katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 7, utasoma kwa muda wako. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu anafanya adhabu za namna hii? Ni kwa nini Mungu anafanya adhabu za namna hii? Kitabu cha Wakorinto Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 12, tusome hapa. Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 10, mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Korinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama, amini, mstari wa 11, tuanzie mstari wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tulio safi, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lengo la Mungu kutoa adhabu hizi, kama adhabu hii iliyotoka kwa Anania na mkewe Safira iliyowapata, lengo lake kubwa ni kutuonya sisi. Lengo lake kubwa ni kukuonya wewe mtazamaji unayenitazama. Lengo kubwa la Mungu ni kukuonya wewe msikilizaji wa SAVP TV unayenisikiliza. Lengo la Mungu ni kunionya mimi. Ni kunionya mimi. Wakati fulani kwa uelewa wangu mdogo ninajiuliza ya kwamba mambo haya kweli hayatokei. Leo hayatokei. Mstari wa 3 wa kitabu hiki cha Matendo sura ya 5, Biblia inasema Petro anamwambia Anania, Shetani amekujaza moyo wako ili umwambie Roho Mtakatifu uongo. Ili umwambie Roho Mtakatifu uongo. Anania yeye alijua kuwa hii ni siri. Anania alidhani kuwa inaweza kuwa siri mpaka mbele ya Roho Mtakatifu. Najua dhambi inapumbaza sana. Nataka nikwambie wewe msikilizaji, Na wewe mtazamaji unayenitazama, ya kwamba dhambi unayoifanya inakupumbaza sana. Dhambi ninayoifanya mimi inanipumbaza sana, inanipumbaza sana. Dhambi inatufanya tuwe wapumbavu. Dhambi inatufanya tuwe vipofu wa kiroho. Dhambi inatufanya tuwe wajinga. Hebu fikiria leo, kuna akina Anania wangapi ndani ya kanisa? Kuna akina Anania wangapi leo ndani ya kanisa? Tukienda kwenye swala la matoleo ya zaka na sadaka, wapo akina Anania wengi sana, watu wasiokuwa waaminifu mbele za Mungu, kama Anania ambavyo yeye hakuwa mwaminifu mbele ya mtumishi wa Mungu Petro. Mfano, mtu analipwa mshahara wa mwezi shilingi milioni 1, alafu zaka na sadaka, zaka anatoa shilingi 50,000, alafu anaandika zaka tu. Hivi huyu mtu ana tofauti gani na Anania na Safira? Huyu mtu ana tofauti gani na Anania huyu? Mtu mshahara wake analipa shilingi 400,000, lakini analeta zaka shilingi 20,000, alafu anaandika zaka tu. Huyu mtu ana tofauti gani na Anania? Alafu anasema hakuna anayefahamu. Anasema hakuna anayefahamu. Nataka nikwambie kwamba unajidanganya mwenyewe. Anania alijua hakuna anayefahamu, na ndiyo maana alikuja kwa Petro kwa ujasiri. Alikuja kwa Petro kwa ujasiri. Ndani ya kanisa la Mungu tunao washiriki wanaotoa zaka tu, hawatoi sadaka. Lakini hata na zaka hizi wanazozitoa hawatoi kwa uaminifu. Uko ndani ya kanisa la Mungu unakunywa pombe, unadhani kuwa Mungu ajui. Ninadhani kuwa Mungu ajui. Ninadhani kuwa Mungu afahamu. Unajidanganya mwenyewe. Uko ndani ya kanisa, wewe una nyumba ndogo, unadhani kuwa hakuna anayefahamu. Na mpaka mke ulio naye unadhani kuwa afahamu. Mume ulio naye unadhani kuwa afahamu, yeye afahamu. Kwa huo mchepuko ulio nao katika hiyo ndoa yako, huo mchepuko ulio nao unadhani ya kwamba hiyo ni siri. Mume wako anadhani ya kwamba hiyo ni siri. Mke wako anadhani kuwa hiyo ni siri. Unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe. Wewe mwanaume uliye na mchepuko, uliye na nyumba ndogo, unajidanganya mwenyewe. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Tumwangalie mwanaume huyu ambaye ni mzinzi. Maandiko yamemzungumziaje? Mithali sura ya 6 mstari wa 32. 6:32, maandiko matakatifu yanasema, 6:32 anasema, sikiliza, mtu azinie na mwanamke ana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke, maandiko yanasema hana akili kabisa. Kwa hiyo wewe mwanaume unayezini na mwanamke tofauti na mke wako, unayezini, unayefanya tendo la uasherati nje ya ndoa yako, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Hauna akili. Sio mimi, maandiko menyewe yanasema hauna akili. Wewe ni mjinga, hauna akili. Maana unafanya jambo ambalo litakuangamiza wewe nafsi yako. Tunao wanaume wapumbavu wengi sana ndani ya kanisa. Tunao wanaume wajinga sana, wengi sana ndani ya kanisa.
Wanaozini na wake za watu. Katika jamii tunayoishi tunao wanaume wengi sana wajinga na wapumbavu, wasiokuwa na akili, wanaozini na wake za watu. Mungu anafahamu. Usidhani kuwa hiyo ni siri. Mungu anakuona. Umejificha kwenye kichaka cha karanga, nimejificha kwenye kichaka cha karanga. Mungu anakuona kwa jambo unalolifanya, liwe la asili liwe la wazi, Mungu anakuona, na ipo siku utaumbuka. Uko ndani ya kanisa unampiga mke wako, unadhani kuwa hakuna anayefahamu. We mwanaume unampiga mke wako, we mwanamke unampiga mume wako, mnadhani hiyo ni siri kwenye ndoa. Hiyo sio siri, mnajidanganya wenyewe. Unajidanganya mwenyewe unayepiga mke wako. Uko ndani ya kanisa, wewe ni mchawi. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni binti, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mtoto au ni mzee. Huko ndani ya kanisa wewe ni mchawi. Hata licha tu ya kuwa ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa. Wewe msikilizaji unayenisikiliza, huko unaishi hapa duniani, wewe ni mchawi. Unaishi kwenye jamii, wewe ni mchawi. Unaishi kwenye ukoo, wewe ni mchawi. Unaishi kwenye familia, wewe ni mchawi. Mungu anakuona. Mungu ananiona. Na ipo siku utaumbuka. Mungu bado anaendelea kukujali. Mungu bado anaendelea kukulinda, na ipo siku utaumbuka usipoacha uchawi. Nataka nikupendekezee katika masaa haya, sikutii moyo na kupendekezea katika masaa haya, acha uchawi, jisalimishe miguuni pa Bwana. Na hata ilizi ulio nayo wewe mshiriki, Mungu anakuona. Unatumia hiyo ilizi katika biashara zako, unatumia hiyo ilizi katika kufanya mambo ya ushirikina. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Wale fisi ulio nao Mungu anawaona. Wale fisi ulio nao, we bibi, we mama, we baba, wale fisi ulio nao Mungu anawaona. Usidhani kuwa ni siri. Wale fisi uliowaficha pale nyumbani Mungu anawaona. Yaani unashindwa kufuga mbuzi, wengine wanafuga, yaani wengine wanaanzisha ujasiriamali wa kufuga kuku, wa kufuga samaki, wa kufuga ng'ombe, wa kufuga mbuzi. Wewe unafuga fisi. Mungu anakuona. Ipo siku utaumbuka. Wache kwa jina la Yesu. Mwamini Yesu. Achilia fisi. Achia fisi kwa jina la Yesu. Uko ndani ya kanisa unaenda kwa waganga wa kienyeji, unadhani kwamba Mungu hakuoni, unafikiria kwamba Mungu hajui. Wewe mshiriki uko ndani ya kanisa unaenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe mwananchi unaenda kwa waganga wa kienyeji, unadhani kuwa hiyo ni siri katika maisha yako. Unadhani kwamba hiyo ni siri, viongozi wa kanisa hawafahamu, washiriki hawafahamu. Unadhani ya kwamba hiyo ni siri, jirani yako hafahamu, mke wako hafahamu, watoto wako hawafahamu. Unajidanganya mwenyewe. Ninajidanganya mwenyewe. Nataka nikwambie ya kwamba kila jambo unalolifanya ukidhani kuwa ni siri, Mungu anafahamu. Mungu anafahamu. Uko kazini unakula rushwa. Unakula rushwa kazini, unadhani kwamba hakuna anayefahamu. Ipo siku utaumbuka na utaachishwa kazi. Hebu tumwangalie huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Anania, aliyekuwa anaitwa Safira, aliyekuja kwa Petro na madaa mengi bila kujua kilichomtokea mumewe. Katika mstari wa 7 wa kitabu hiki cha Matendo, mama huyu anaulizwa na Petro, Kuhusu habari ya kiwanja, mama huyu anajibu ndiyo kwa thamani hiyo, anamwambia Petro uongo. Kumbuka Anania alipoulizwa na Petro akujibu lolote. Tukio lililofuata baada ya kuulizwa Anania ni kuanguka chini na kufa. Lakini mama huyu kuna tofauti. Anania alipokuja kwa Petro, Petro alipomuuliza Anania, Anania kujibu chochote. Tukio lililofuata anaanguka chini. Lakini mama huyu alipokuja, huyu Safira, Petro baada ya kumuuliza kwamba mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo, mama huyu kwa ujasiri mwingi anasema ndiyo. Tena kwa kusindikiza jibu lake anasema kwa thamani hiyo. Huyu mama huyu, na ndiyo maana nilianza kukwambia ya kuwa huyu mama dhambi ilikuwa imekita mizizi ndani ya moyo wake. Hofu ya Mungu ilikuwa imetoweka kabisa katika moyo wa huyu mama. Dhambi ilikuwa imempofusha, haoni. Kama dhambi ilivyotupofusha leo hatuoni. Mama huyu alipoulizwa na Petro kuwa mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo, anajibu ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akujibu, amini, Anania akujibu, sio Petro. Anania akujibu, lakini huyu mama anamujibu Petro ndiyo, kwa kusindikiza jibu anasema kwa thamani hiyo. Alikuwa anajiamini nini huyu mama huyu? Na ndiyo maana nilianza kukwambia hii inaashiria dharau kwa mtu aliyeuliza. Alimdharau Petro. Alijiamini nini huyu mama mpaka kujibu hivyo? Alikuwa anajiamini nini huyu? Ni mwanamke wa namna gani huyu? Hata ndani ya kanisa leo tunao akina mama, tunao akina mama wenye tabia za namna hii. Ndani ya kanisa la Mungu leo kuna watu wajasiri kama huyu mama, watu wajasiri wa dhambi. Hawaoni shida kupambana na uongozi wa kanisa. Watu leo hawaoni shida kupambana na kusema uongo mbele ya baraza la kanisa. Na mtu anaweza kuja mbele ya baraza la kanisa akashuhudia uongo na akijua kila anachokisema ni uongo. Washiriki wa namna hii wana tofauti gani na huyu mama ambaye Biblia inatuambia kuwa alikuwa ni mwovu? Ndani ya kanisa tunao washiriki wa namna hii, washiriki walio tayari kupambana na baraza la kanisa, washiriki walio tayari kupambana na uongozi wa kanisa, washiriki walio tayari kupambana na mchungaji, washiriki walio tayari kupambana na wazee wa kanisa. Anaweza akaitwa kwenye baraza akaulizwa, ni kweli ulifanya hivi? Akasema mimi sikufanya hivyo, akashuhudia uongo. Na mbaya zaidi akatukana hata baraza la kanisa, uongozi wote akautukana na mchungaji umo umo, akaondoka. Watu walio na ujasiri wa dhambi, shetani amewapiga upofu wa dhambi, hawaoni hofu hata kuzungumza uongo mbele ya baraza la kanisa. Hawaoni hata hofu kuzungumza uongo, hawaoni hata hofu kuzungumza uongo mbele ya baraza la kanisa. Hebu sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya msikilizaji, tunapoelekea mwishoni. Sikiliza maneno haya. Ni muhimu kutambua pia kwamba mazungumzo yoyote, Bwana asifiwe, mazungumzo yoyote ya kiroho anayofanya muumini na mtu aliyetengwa rasmi kwa ajili ya kazi ya kiroho, yaani mazungumzo yote ya kiroho yanayofanywa na mtu Aliyetengwa rasmi kwa ajili ya kazi ya kiroho ya utumishi. Anaweza akawa shemasi, anaweza akawa mzee wa kanisa, na anaweza kuwa mchungaji. Anasema mazungumzo hayo hubeba mpango mzima wa wokovu wa muhusika, kwani Roho wa Mungu ndiye anayeongoza mazungumzo hayo kupitia kwa watu hao. Kwa hiyo sikiliza, Roho wa Mungu ndiye anayemwambia anasema sikiliza, anasema kwamba unaweza ukaishia kwenye laana mbaya. Unaweza ukaishia kwenye laana mbaya. Ninaweza kuishia kwenye laana mbaya. Hivyo chukua tahadhari sana. Chukua tahadhari sana unapokuwa ukizungumza na watumishi wa Mungu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa SAVP TV, wewe huenda ni Mkristo huko ndani ya kanisa. Chukua tahadhari sana unapokuwa ukizungumza na watumishi wa Mungu, maana kutokana na mazungumzo ya kiroho ambayo wakati fulani mnaweza mkazungumza mazungumzo yanayoubeba mpango mzima wa wokovu tuliyoyasema ya kwamba tuliyoyasoma ya kwamba mazungumzo yote ya kiroho yanapokuwa yakizungumzwa baina ya mtu na watumishi wa Mungu waliowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, mashemasi, maana wanawekewa mikono, wazee wa kanisa wanawekewa mikono na wachungaji, hubeba mpango mzima wa wokovu. Na ndio maana nataka nikwambia kwamba wewe mshiriki ulioko ndani ya kanisa unaweza ukawa umetenda jambo fulani ambayo ni dhambi, aidha umezini, tuchukulie kwa mfano, ukaitwa na mchungaji, aidha ukaitwa na mzee wa kanisa, ukaitwa hata na shemasi, wakakuuliza, vipi rafiki yangu, tuambie ukweli, vipi ulishiriki kufanya dhambi hii? Nataka nikwambie, kama kweli utakuwa umeonekana umefanya, ni bora kukubali. Kwa hiyo unaweza ukaishia kwenye laana mbaya. Leo watumishi wa Bwana wamezoeleka na wamezoeleka kama vile tu ni watu wa kawaida. Mtu anaweza akaja akazungumza na mchungaji ovyo ovyo tu. Mtu anaweza kuja akazungumza na mzee wa kanisa ovyo ovyo tu, akamnyoshea mpaka na mkono mchungaji, na mpaka wengine wamevuka mipaka, wanawatukana wachungaji. Na hata huko Temeke, kama mnanisikia, nataka niwaambie, mnaweza mkaishia kwenye laana mbaya. Acheni kupiga watumishi wa Mungu. Mnaweza mkaishia kwenye laana mbaya. Unaweza ukaishia kwenye laana mbaya. Laana inaweza ikatafuna mke wako. Laana inaweza kukutafuna wewe. Laana inaweza ikatafuna watoto wako. Laana inaweza ikatafuna vizazi vingine vya familia yako, wajukuu. Unaweza ukaishia kwenye laana mbaya. Mtu anaweza akaja akazungumza tu na mchungaji ovyo ovyo, akatukana, mpaka wananyoshewa mikono watumishi wa Mungu. We mchungaji unaniambia nini? We mpumbavu. Haya ni matendo yanayoweza kumfanya mtu apokee laana katika maisha yake. Mazungumzo yoyote yanayofanywa na watumishi wa Mungu yanaweza yakaacha baraka au laana. Yanaweza yakaacha baraka au laana. Petro alijuaje kuwa hawa watu wanamdanganya? Petro alijuaje kuwa hawa watu wanamdanganya? Ni Roho wa Mungu peke yake ndiye alimwambia Petro kuwa hawa watu wanamdanganya, kuwa Safira anadanganya, kuwa Anania anadanganya. Maana baada ya kuketi pamoja wale mitume walipokea Roho Mtakatifu.
Walipokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye alimwambia Petro kuwa watu wanadanganya. Kwa hiyo mazungumzo yote yanayofanywa na mtumishi wa Mungu, mazungumzo yote ya wokovu yanayofanywa, anaweza yakawa mazungumzo ya shemasi na mshiriki, anaweza kawa ni mazungumzo ya mzee wa kanisa na mshiriki, inaweza kawa ni mazungumzo ya mshiriki na mchungaji. Haya mazungumzo yanaweza kuacha baraka au laana. Wito wangu katika masaa haya, ndugu mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, Bwana afichi jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo unaloweza kulifanya ukadhani kuwa ni siri. Halipo. We kula rushwa tu, unadhani kuwa ni siri. We nenda kwa waganga tu, unadhani kuwa ni siri. We endelea tu kumpiga mke wako, unadhani kuwa ni siri. Endelea tu, endelea kula zaka na sadaka, unadhani ni siri. Endelea kupiga kampeni ndani ya kanisa ili uchaguliwe kuwa kiongozi, kuwa mzee wa kanisa, unadhani kuwa ni siri. Bwana afichi jambo lolote. Hakuna jambo unaloweza kusema kuwa hii ni siri mbele za Mungu. Unaweza ukawaficha wanadamu, lakini Mungu hauwezi ukamficha. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba unaishi mbinguni, asante kwa kuzungumza na mtazamaji huu na msikilizaji huu wa SAVP TV. Tumejifunza ya kuwa hakuna jambo lolote tunaloweza kulifanya tukadhani kuwa ni siri, na hivyo tukusaidie tuweze kuwa waaminifu mbele zako na mbele za wanadamu wote, kwa jina la Yesu, amina.
No, I say.
Eh?